Ama kwa kweli katika uchoraji kuna aina mbalimbali. Kuna aina za tunasema imagination, yaani unakaa unafikiria jambo kisha unachora. Na zingine unaweza kuchora kwa kuangalia kitu, wanasema life drawing kama hivyo, unaangalia huku unachora.
Sasa mchoro kama huu mtu akiutizama, maanake mtu mwingine kama mimi naona kama zogo tu hapa. Wakati mwingine unaweza ukahisi labda mtoto mdogo kachukua kaanza kuchora chora.
Picha hii ina maana ya hizi sanaa za kisasa, ambao hapa utaona kuna kichwa cha mtu, kisha kuna shingo, kuna mikono, lakini kwa namna ambayo haikuzoeleka kwa watu wengi. Na ni namna ambayo imechukuliwa kutokana na vinyago. Maana hii ilikuja inspiration kutoka katika wood carvings ambazo wanafanya Makonde, ndo inaonyesha nani, lakini nimeweka katika namna za kisasa ambayo tunasema modern art.
Sasa picha kama hizo hasa katika bara la Afrika hata wanazielewa, zina soko kweli?
Michoro kama hii kwa kusema kweli katika Afrika bado ni wachache ambao wanaelewa. Hii michoro hii sehemu kama za huku tu peke yake, lakini si kwa Afrika. Afrika zaidi wana prefer zile picha hizi za realistic kuliko hizi. Yaani picha michoro mtu picha imetokea kama imepigwa photograph, ndio nakwambia yeah, hii sawa sawa, hii ndio picha. Lakini
Na hizo picha ambazo tunasema wengi Afrika wanapenda, zina soko pia, watu wanapenda kununua.
si sana, ni kwa wachache tu ambao wanaweza kununua, kwa sababu ndio kama hivyo. Kuna msemo pia wa Kiingereza wanasema all have the eyes but few have the vision. Ni kwamba unaweza kuwa na macho akiuoni. Sasa wale wengine hawana yule upeo mkubwa wa kuona vitu wakajua hichi kizuri, hichi kibaya na nini. Ni wachache kwetu kwa kusema kweli, kwa sababu upande wa kwetu Tanzania.
Kuna sehemu nakumbuka zamani niliwahi kwenda kukawa na mchoro hivi, alafu kuna kidoti tu katikati. Hata mimi nikasema hichi kidoti ninaweza kukichora.
No.
Kwa nini mnakuwa mnachora vitu ambavyo unawaza kidoti tu?
Ni kweli kabisa katika hizi sanaa za namna hiyo, wewe ukiona utaona kwamba hata mimi naweza kufanya kitu namna ile. Lakini ukija ukiangalia kwa hakika mwenyewe ana maana kubwa sana kuna nini.
Tangu ulipoanza hii fani ya uchoraji, tangu ukiwa mtoto mpaka leo hii, mchoro gani ambao umeupenda zaidi?
Naam. Kuna mwanamke kavaa kanga wa Zanzibar. Amevaa kanga na amevaa kanga ilikuwa siku ya Idi. Amevaa kanga amejitanda hivi. Hiyo nilikuwa nimeipenda sana. Na iko hapa nayo nafikiri katika nani, katika kamera tu, lakini sikuja nayo. Hiyo nafikiri moja katika picha ambayo nilikuwa naiona ambayo mwenyewe ni masterpiece.